Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji, na karibu tena katika msimu mwingine ligi kuu kule Uingereza. Na kama kawa kipindi chako ni Arocho's Corner, na siko peke yangu ndani ya kipindi. Salamu alaikum mwenzangu Dennis Oliech.
Niko salama.
Uko sawa?
Uko na champion wa last year.
Champion, champion, champion.
Man City.
Na pia kuna champion mwingine hapa ambaye bado amechelewa. Jushman.
Ai, amechelewa aje.
Mambo vipi Mandevu?
Salama sana Fred.
Amechelewa.
What do you think kabla tusonge, tuanze msimu? Chances za Arsenal kuchukua
100 kwa 100.
100 kwa 100.
100 kwa 100. Msimu huu 100 kwa 100.
Mia hapana, mi ni Man City na Liverpool.
Ndio wanachukua ligi.
Liverpool wa confirm.
What about Arsenal, unaionaje?
Form gani? Form gani? Season hata haijaanza.
Tutoke hapo.
Wa confirm.
Tutoke hapo.
Arsenal number 3.
Ndio msimu unaanza. Arsenal unaionaje? Namba 3.
Man U number 4, Chelsea number 5.
Karibu tena mtazamaji, na tunaanza na mechi ya kesho ambapo ligi kuu ya Uingereza inaanza. Mechi ya kwanza hiyo, Manchester United iko nyumbani dhidi ya Fulham. Jushman, inakuwaje?
Sare. Sare ya magoli.
Sare ya magoli.
Kumbuka Fulham amemsajili Smith Rowe kutoka Arsenal. Aenda kuifunga Man U kwa mapema. Man U itajikakamua na watapata goli. Mechi itaenda 1-1.
Dennis, mechi ya United na City juzi tuliona very different United. Unaona kwamba Fulham atamsakama?
Huyo ana hate Man U. Man U of course wanashinda.
Man U hata friendly zao wamekuwa chini.
Ana hate tu Man U sababu tu ya Arsenal. Ufai hate Man U. Man U wanashinda 2-1.
Anamfunga Fulham.
Anafunga Fulham 2-1.
Tusonge siku ya Jumamosi ambayo nataka tuangazie mechi tatu. Ipswich yuko nyumbani dhidi ya Liverpool. Liverpool msimu huu makocha amekuja mpya, Jushman.
Mcheza kwao utunzwa. Liverpool wakiwa Kop End, kiboko chaja. Ikumbuka Ipswich ndio wamepanda daraja.
Ta.
3-0 wanaenda kupokea.
Nani anaenda kupokea?
Liverpool wanaenda kupiga Ipswich magoli
Ai, hapana. Ai, ai, ai.
Ipswich yuko nyumbani.
3.
Aje, Jush.
Anapigwa 3.
Oh, Ipswich ndio yuko home.
Yuko nyumbani.
Ipswich wako.
Atapigwa bado, ndiye amepanda daraja.
Dennis,
Atapigwa.
Ako sawa, ni watafungwa 3-0.
Liverpool itashinda.
Ya, ushindi.
Liverpool ushindi. Hatimaye Arsenali. Woi, wana Arsenali. Mechi ya kwanza Arsenal yuko nyumbani dhidi ya Wolves. Dennis,
Ninaipe win.
Arsenal
Naipe win. Ninaweza taka iende draw lakini wako home.
wanatamba.
Wana experience na wape win.
Jushman,
He, 2.
2 ngapi?
Mtungi.
Haya, wana Arsenal wajipaka.
Clean sheet.
Na tuone itakuwaje. Mechi nyingine West Ham anapiga dhidi ya Aston Villa. Jushman, West Ham msimu unaanza.
Itakuwa mechi ngumu sana. Aston Villa ni wazuri lakini wako ugenini. Mechi ambayo itakuwa ya high scoring over 3.5. Both teams to score.
Dennis,
Hapo hata mimi niko naye goal goal na over. Yep.
GG na over anasema Dennis.
Yeah.
Na hatimaye tuangazie siku ya Jumapili mechi kubwa, Chelsea anamwalika City, bingwa mtetezi. Nitaanza na wewe Dennis.
Hapo ni ngumu. Hapo hata inaweza enda draw. Tuko away. Chelsea sasa wa confirm. Hapo ni ngumu. Amefurahi, Jusha amefurahi.
Jushman,
Licha ya kuwa wanasema itaenda sare.
Ni ngumu ya sare.
Mechi ambayo itakuwa na uhaba wa magoli. Itakuwa mechi ambayo City wataibuka na ushindi lakini under 2.5.
Under 2.5. Jumatatu Leicester anapiga dhidi ya Tottenham, mechi nyingine ya kata na shoka. Jushman,
High scoring game, Leicester kabisa huwa wanacheza open play. Mechi ambayo over 2.5 lazima iingie.
over 2.5. Dennis.
Leo nina agree na Jush. Goal goal na over. Leo tuko naye upande moja.
Haya basi mtazamaji, yanayosalia ni wewe kuweza kuwekeza ndani ya mtandao mkubwa, mtandao bomba, mtandao wa OdiBets. Na usisahau kwamba Omoka na EPL kwa sasa inatamba. Zaidi ya washindi watakuwa wengi tena sana. Kando na simu ambazo watu watakuwa wanashinda, kuna wawili ambao watakuwa wanajishindia shilingi milioni 1 kila mmoja, na hatimaye mega prize ya gari Toyota Noah ambayo itashindaniwa. Ekeza kwa shilingi 99 na zaidi katika mechi yoyote ya EPL, na labda unaweza kuwa mshindi wetu, manake OdiBets tunakujali wewe.